Amechezea familia za watu wengi, ametenganisha baba na mama, ametenganisha wazazi na watoto, na kulilia Mungu, nanyenyekea kwako Baba, nikileta familia langu kwako, tushike mkono tusianguke. Mimi nishinde shetani na tamaa zake zote, mume wangu ashinde shetani na tamaa zake zote, mke wangu ashinde shetani na tamaa zake zote, watoto wetu washinde shetani na tamaa zake zote.
Mpendwa mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya saba sasa ambayo tunaifikia na ni siku ya mwisho katika programu hii ya Juma la Maombi, na kushukuru sana kwa uaminifu wako mahali pote ambako unaendelea kutufuata katika programu hii. Ni washukuru sana ndugu zetu wanaopatikana pale Tanzania, kwa sababu ni wengi ambao wanaendelea kutufuata katika chaneli yetu, ndugu zetu wengine wanaopatikana huko Nairobi, Kenya, na hata katika Jamhuri hii ya Kidemokrasia ya Kongo, mahali ambako tunapatikana hivi sasa, na wengine wote katika nchi zote, mahali pote ambako tunaendelea kuonekana kupitia chaneli hii, tunasema Mungu awabariki hakika. Kwa hivi leo tunafikia mwisho wa programu hii ya Juma la Maombi, lakini tutaendelea kuwarushia mafundisho mengine. Ndio maana tumewaomba kwamba ili wale wote ambao hawaja subscribe bado waweze kuyafanya hivi sasa. Hapo chini tu utaona mahali ambako naandika subscribe, na hapo ukigusa hapo itakuwa njia ya kuweza kujiunga nasi kila mara katika video zote tukizirusha, zitakuwa zikufikia mahali pote ambako unapatikana. Kwa wale wa Kifaransa, tazama tu hapo chini mahali wanaandika s'abonner, unagusa hapo na itakuwa njia ya kuweza kuwa nasi kila mara, ili video zote ambazo tutaendelea kuzirusha zikufikie mahali pote ambako unapatikana. Kwa hivi nikukaribishe leo tunapoingia katika somo letu la mwisho ambalo ni somo la saba katika programu hii ya Juma la Maombi kwa ajili ya familia zetu. Lakini tumwombe Mungu. Baba wetu mtakatifu na juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ulikuwa nasi tangu mwanzo wa safari hii ya siku saba, tunapoendelea kupata elimu za kiinjilisti kuhusu familia zetu. Umetubariki kwa namna tofauti na baraka zako tumezishuhudia. Hivi sasa umesema heri ni mwisho wa kila kitu kuliko mwanzo wake. Tunaomba katika siku hii ya mwisho Roho wako Mtakatifu akanene tena pamoja nasi kila mmoja mahali aliko, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji, na kusalimu. Mimi naitwa Mchungaji Baraka Kambale Kiluhukiro, ndio jina langu. Ninashukuru tena kuweza kuwa nawe katika siku hii ya mwisho. Naamini kwamba umeendelea kubarikiwa katika somo hizi mbalimbali. Na leo nakuja na somo la saba ambalo linakuwa na kichwa kinachosema kupatikana na Mungu ili kuanzisha mengineyo. Kupatikana na Mungu ili kuanzisha mengineyo. Katika Kifaransa, sisi ambao tunazungumza Kifaransa katika nchi hii tunaelewa zaidi hayo, kwa sababu anasema trouvé par Dieu pour établir les autres. Najua kwamba wale ambao wanasikia Kifaransa wamesikia vizuri, na wale ambao wanazungumza Kiswahili kama ndugu zetu huko Tanzania na Nairobi nao pia wamesikia vizuri katika Kiswahili hiki ambacho nimekisoma hapa. Ina maana kwamba tunatamani kuzungumza hapa kuhusu mwanadamu ambaye tangu zamani Mungu alikuwa amefanya mpango ya kumtafuta. Na sasa wakati ambako mwanadamu amepatikana, ana jukumu ya kufanya ili kuweza kuwaleta wengine, ili kuweza kuwasaidia wengine ambao bado watakuwa wangali wanatengwa na Mungu kupitia maisha ya dhambi. Na hayo ndiyo kifupi tu ya somo hili. Ukielewa hivi, utaweza kuelewa hata ni kitu gani ambacho tunatamani ukizungumzia katika somo hili. Tunaposoma katika Biblia, katika kitabu cha Mathayo 18, katika fungu lake la 12, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa na kuweza kutafuta kile kilichopotea. Ina maana kwamba kazi ambayo Kristo alikuja kuifanya hapa duniani ilikuwa hata kutafuta mwanadamu ambaye alikuwa amejitenga mbali na Mungu kwa njia ya dhambi, na Mungu akamtuma Yesu Kristo ili kupitia yeye tuweze tena kupatanishwa pamoja na Baba. Na kwa kitendo hiki ambacho Yesu Kristo alikuja kukitenda ni kitendo cha kutafuta kabisa. Na ndio maana katika Biblia ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 15, utaona katika mafundisho ya Yesu, Yesu alikuwa akitoa mifano nyingi sana iliyokuwa ikionyesha kwamba kazi aliyokuja kuitenda ilikuwa ni kuja kutafuta kile kilichopotea. Ndio maana katika Mathayo 15 Yesu mwenyewe anazungumzia mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni kondoo iliyopotea. Mfano ya pili inakuwa ni hiyo kichele ama pesa, fedha iliyopotea katika nyumba. Na hata mfano wa tatu anazungumzia mwana aliyepotea ambaye tunamzungumzia mwana mpotevu. Hizi mifano tatu ambazo Yesu alizihubiri katika mfano wake zilikuwa zikionyesha kazi ambayo Yesu Kristo alikuja kuitenda hapa duniani, ya kwamba ilikuwa ni kazi ya kutafuta kile kilichopotea. Na ndio maana hata katika Yohane 3:16 maandiko matakatifu nasema kwamba kwa maana hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini aweze kuwa na uzima wa milele. Hatua hii muhimu ambayo Mungu aliitenda ni yeye aliyeianzisha. Tunapofanya kazi ya kuweza kuwatafuta watu ambao wangali mbali na Kristo katika maisha ya dhambi, si kwamba tunaanzisha kitu kipya ama ni kazi ambayo ni sisi tunaianzisha. Hapana, ni kazi ambayo Mungu mwenyewe aliitanguliza kupitia upendo wake alipomtuma Yesu Kristo kuja kufariki, na kwa tendo hili alikuwa akitafuta sana kile kilichopotea. Na ndiyo maana Paulo anazungumza katika Warumi sura yake ni ya 5 katika fungu lake la 8 ya kwamba hata tulipokuwa bado tungali wenye dhambi, Kristo alikuja kufariki kwa ajili yetu. Na hiyo kitendo cha kufariki ni kitendo ambacho Kristo alikuwa akitafuta kwa ngambo zote kile kilichopotea, mwanadamu aliyekuwa amejitenga na Mungu. Na utakumbuka tu ya kwamba hata katika bustani la Edeni mwanadamu alipoasi akajificha, na Mungu akashuka akamtafuta, akamwita, Adamu, uko wapi? Akasema, mimi ni hapa, nimesikia sauti yako, lakini nimejificha. Hali hii ya kujitenga na Mungu, hali ya dhambi ikaendelea katika vizazi vyote, na Kristo akakuja kutatua tatizo hii kwa kuweza kutupatanisha tena pamoja na Mungu. Kwa hivi mpendwa, natamani kukwambia kwamba kazi hii ambayo tumepewa ya kwenda sawasawa na vile inavyoamuriwa katika Mathayo 28 katika fungu lake la 19 na 20 ya kwamba enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, ni amri ambayo Mungu ameitoa, lakini mwenyewe alikuwa ameitimiliza. Ndio maana tunasema kwamba kanuni ya kwenda ni kanuni ya mbingu. Hata mbingu ilikuwa ya kwanza kuweza kwenda, na ndio maana Yesu mwenyewe alisema mimi nitakwenda, na sisi kwa sababu amekuja kututafuta na tumepatikana naye, na yeye pia anatuamuru tuweze kwenda. Lakini tunapokwenda, Mtume Paulo anatupatia hali yetu ambayo tutakuwa nayo mahali kote ambako tutaweza kwenda kwa kwenda kutangaza habari njema. Unaposoma kitabu cha Wakolosai sura yake ni ya 4 katika fungu lake ni la 5, Mtume Paulo anasema tutembee kwa hekima mbele yao walio nje, kwa sababu nyakati ni kidogo sana na tuweze kukomboa muda. Tutembee kwa hekima. Hii ni jambo la muhimu sana. Matendo yetu, mwenendo wetu katikati ya watu ambao bado hawajamjua Kristo, wale ambao tumeenda kuwatafuta, ionekane kweli kweli ya kwamba sisi tumepatikana na Kristo. Katika hali yetu yote tuwe na hekima mbele ya watu ambao wangali nje. Hii ni mwenendo ambayo tutakwenda pamoja nayo. Tumekuwa tayari kwenda na karibuni hivi sasa tunakwenda tena kwa kuweza kutenda kazi, kwa sababu sisi tumepatikana na tuende kutafuta wale ambao bado wangali mbali na Kristo kupitia maisha ya dhambi. Mpendwa, Twende pamoja, simameni, twende kutende kazi. Lakini tunapokwenda, fanyeni angalisho, twende kwa hekima zote, kwa sababu tunawaendea watu ambao huenda hawajasikia habari ya Kristo, na wakitazama matendo yetu, mwenendo wetu, wakiri na kukubali kwamba kwa kweli Kristo yu ndani mwetu ambaye tunakuja kutangaza. Tusiende kumtangaza Kristo ambaye hata huenda sisi wenyewe hatujapatikana naye. Ndio maana hatua muhimu sana kabisa ni sisi kujiacha kupatikana na Kristo, ili sisi tunapokuwa tumepatikana tuende kuwatafuta wengine ndugu zetu ambao bado wangali mbali na Kristo katika maisha ya dhambi. Naomba kwamba Mungu akubariki mpendwa kwa uamuzi wako. Amua tu kwenda, simama kwenda. Na tumeona kwamba Mungu ametupatia uwezo huu na atakuwa pamoja nasi katika kazi hii ya utume. Kwa hivi usisite, usijiulize maswali, pamoja na udhaifu wako wote ulionao, jiweke mikononi mwa Kristo. Omba akukutanishe na watu ambao utaweza kuwaelekeza kwa Kristo. Mimi nimeamua nitakwenda na familia yangu, na wewe pia simama, twende pamoja tukatende kazi, kwa sababu Kristo ametuokoa kwa neema, na neema hii hatutaifanya kuwa bure. Tutaenda kuitangaza mahali pote ili watu waweze kumkubali Yesu, nao pia wapatikane pamoja naye. Naomba Mungu akubariki mahali pote. Ni furaha yangu tena siku nyingine tutakapokutana katika channel hii, tuendelee katika somo zingine. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba wetu mwema mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umefanya hatua muhimu sisi tuliotengwa mbali nawe kwa njia ya dhambi, lakini umekuja kutupatanisha kupitia Yesu Kristo, na umetutuma kwenda ili tuende kuwatafuta ndugu zetu wengine ambao bado wangali wanaishi katika maisha ya dhambi inayoendelea kuwatenga na upendo wako. Kwa hivi Bwana, uwe pamoja nasi, tumekubali tutakwenda kwa imani, na ahadi zako zote ambazo umeziahidi kwa wote watakao kwenda zitakuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa yote ambayo utayatenda kupitia vyombo vyako vidhaifu ambavyo umevichagua kutenda kazi yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tumeitwa na Bwana, sisi ni uzao mteule, taifa la Mungu, jamii ya Yesu Kristo. Tumepewa utume kuwaambia wengine habari za wokovu, ili wamjue Yesu wapate kuokolewa. Tumepewa utume kuwaambia wengine habari za wokovu, ili wamjue Yesu wapate kuokolewa. Pamoja na Bwana nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda zaidi ya kawaida. Nitatumia muda na mali zangu kwa ajili ya Yesu.
Kwa ajili ya maendeleo ya kanisa langu mimi, kwa ajili ya kuongoa roho, oh,
Nitakwenda, nitakwenda,
nitatumia talanta na vipawa nilivyo navyo mimi
nitakwenda,
kwa ajili ya familia yangu, siachi nyuma.
nitakwenda pamoja na Bwana, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda zaidi ya kawaida. Nitatumia muda na mali zangu kwa ajili ya Yesu.
Nitakwenda japo nitakutana na vikwazo vingi safarini, lakini Yesu ametuahidi atatushindia. Kwenye milima nitapaza sauti, tambarare nitapiga kelele, wote wapate habari njema za wokovu, wote wapate habari njema za wokovu. Kwenye milima nitapaza sauti, tambarare nitapiga kelele, wote wapate habari njema za wokovu, wote wapate habari njema za wokovu. Nitakwenda.